Marhaba, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tuanze na hili ambapo usiku huu kisa cha kuvunja moyo cha mwanamume mmoja aliyejifanya afisa wa jeshi la ulinzi la KDF ambacho kimeitikisa Nairobi. Mwanamume aliyevaa sare kamili za jeshi alikamatwa eneo la Kilimani, Nairobi na maafisa wa idara ya upelelezi wa DCI baada ya kujifanya kuwa afisa wa ngazi ya juu ya jeshi la ulinzi la KDF. Uchunguzi uliofuata umeonyesha taswira ya kutisha ya udanganyifu na ulaghai. Mahakama iliamuru polisi kuendelea kumzuilia kwa siku zingine 7 hadi tarehe 24 Novemba ili kutoa nafasi ya uchunguzi zaidi kufanywa. Vera Mora na taarifa hii.
Saa 1:25 tarehe 17 Novemba, polisi walimkamata mwanaume aliyekuwa akijifanya afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la ulinzi la Kenya huko Kilimani, Nairobi. Mtuhumiwa alidai kushikilia cheo cha brigadia na kuwadanganya Wakenya wasiojua kwa kuwaalika kuripoti kwenye mafunzo ya ujeshi huko Eldoret yaliyopangwa kufanyika tarehe 17 Novemba mwaka 2025. Mtuhumiwa huyo ambaye alifikishwa kotini aliyebainishwa kwa jina MJ Mwimi kwenye baji yake, kwani alikamatwa akiwa amevalia sare kamili za jeshi la anga la Kenya. Wachunguzi wanasema upekuzi uliofanywa nyumbani kwake ulipata nyaraka zenye nembo ya Wizara ya Ulinzi. Miongoni mwa nyaraka hizo ni barua za kujiunga 6, barua za wito 7, fomu za alama za vidole 7 na cheti cha kidato cha 4 kinachoshukiwa kumilikiwa na mmoja wa waathiriwa.
Those documents my brother got in my house, they are only plain documents. Military this year, they were not giving any letters. It was only biometric. Those documents are from 2018. They are only plain documents. And I was just in my house, and a friend visited me, and he found me in this archive. Little did I know was coming some few people who later turned to be dislikes.
Mamlaka sasa zinataka sare za kijeshi na nyaraka zote zilizopatikana zikaguliwe kwa uchunguzi wa kitaalam ili kuthibitisha iwapo zilitoka katika wizara husika. Mtuhumiwa ambaye alieleza koti kuwa aliacha jeshi mwaka 2018 aliomba kuachiliwa kwa thamana ya pesa taslim, akidai hali yake ya kiafya haiwezi kumruhusu kubaki kizuizini.
It's my first case in my life. I was operating the police. I cooperated the courts. Once the court, I will obtain myself at the police station. I asked this court. I plead with this court. You can pay me, I can be a cash paid. I'll be available to pay. You didn't be to every day in the morning, I reside here in Kilimani. I'll come to your office. I'm a very citizen, I'm Christie.
Kwa upande mwingine, wapelelezi waliomba kumzuia mshtakiwa katika kituo cha polisi cha Parklands kwa siku 7 akisubiri uchunguzi kukamilika.
His permanent fixed place of abode is unknown only, and as such is a flight risk.
And the applicant is apprehensive that should he not be detained during the pendency and investigations,
May abscond, Your Honor, and flee from the jurisdiction of this court.
Tukio hili linaendelea kufuatiliwa huku wachunguzi wakionya Wakenya kuwa waangalifu dhidi ya njama ya uajiri za ulaghai. Vera Mora, KTN.
Na mtazamaji, ni kisa cha kuvunja